Habari mbalimbali, usikose kufuatilia habari zetu kupitia YouTube Habari Mbeya.
Karibu sana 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 sana. Watu wanakusikiliza, wanataka wasikilize jambo kutoka kwako.
Kwa ajili ya nini?
Gumzia ishu ya kifo cha Reginald Mengi kwamba ulikuwa tayari umepata unabii, labda sasa unaweza ukafunguka vizuri ili pia wasikilizaji wakusikilize muda huu hapa.
Aha, naomba tu niwaambie wasikilizaji wa Radio Baraka kwamba Mungu wetu ni Mungu wote, ni Mungu
Okay.
na ni Mungu anayejibu kwa wakati. Na watu wa Mbeya tunawatangazia kwamba kwa habari ya unabii wa kifo cha Mzee Mengi haukuwa wa kwanza kwake. Mara nyingi ndio
Okay. Okay, wewe baada ya kupata huo muono wa kwamba kutakuwa kuna kifo hicho, ulifanya alternative gani labda? Ulifanya njia gani?
alternative ya kwanza ni kuitafuta familia muhusika,
Mm.
ambapo nilikwenda tarehe, kwa sababu maono yamekuja tarehe 2 mwezi wa 3.
Mhm.
Wakati naona maono ya kifo cha mtu mwingine wa pili wa Clouds, Mr. Kibonde, hata pia nikayaona.
Mm.
Nilipoyaona nikaenda ofisini kwa marehemu Mengi, nikapanda lifti mpaka juu, nikamkuta mama mmoja pale ambako mapokezi, nikamwambia nataka na Mzee Mengi na ujumbe kutoka kwa Mungu, nikampa barua. Sasa barua hii nikamkabidhi akili, ameshatoka. Toka niomba barua yangu sikutafuta, nikamtafuta mke wake na marehemu Mengi, sikufanikiwa.
Mm.
Nikamfuata Instagram inbox, nikamtumia ujumbe, lakini hakunijibu. Baada hapo nikarudi mbele za Mungu wangu, nikamwambia Mungu, imekuwa ni hivi. Basi Mungu akaniambia, basi njozi hii niifanye kwa wazi kwa watu wote. Maana Mungu aliniambia kwamba ndio maana nasema kwamba watu hawa hawataki kusikiliza neno langu kutoka kwa kinywa chako.
Okay.
Bahati nzuri ilikuwa tarehe 28 ya mwezi wa 3 2019. Nilizungumza baadhi ya vyombo vya habari
Aha.
hiyo tarehe. Tena nilikuwa nimetoka Arusha kuombea mvua. Arusha, mkoa Kilimanjaro na Arusha hakuwa na mvua. Nilikuwa tokea Arusha kuombea mvua ili mvua inyeshe, ili inyeshe mvua Arusha, Kilimanjaro pamoja na Tanga. Kwa baada ya kurudi hapo nikaona, nikaongea na vyombo vya habari baadhi yake, wakiingia kwenye mtandao, kwenye YouTube wataona, na vile vile waingia kwenye mtandao, kwenye akaunti yangu ya inaitwa ya Instagram Mchungaji Mashimo.
Okay.
Wakiingia tu waangalie ule ujumbe, wasisome redio, wasiangalie kuwasiongelea ile video, waangalie tarehe kwanza, huo ujumbe ulitumwa lini. Kwenye mtandao huwezi kubadilisha chochote, tarehe zibadilike. Kwa hiyo tu ndio waangalie ulitumwa lini hiyo video, ambayo pia ilitokana na watu wa media kuzirekodi.
Bwana, asante sana Mchungaji Mashimo. Sisi tutaka tupate mawili matatu kutokana na muda wetu, tutazidi kukupigia simu, lakini pia tumeona ishu ya Bishop Gwajima labda kwenye wakati amewaita waandishi wa habari majira ya saa 5 vile, ulibahatika kuhudhuria labda?
Kwa kweli mimi sikuhudhuria.
Lakini unalisemeaje wewe kama mchungaji?
Oh, halo,
Yes, wewe kama mchungaji unalisemeaje swala lizima la Bishop Gwajima ukiachana labda na Dr. Mengi?
habari ya Gwajima kuisemea kwa sasa, mimi niko safarini, kwa hiyo bado naendelea kutafiti hiyo video, wao niangalie ilikuwa kwa namna gani.
Tunashukuru sana Mchungaji Mashimo, Mungu.